Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Huruma ya Mungu ni chanzo cha haki na amani. Ni huruma ya Mungu ni upendo wa milele usio na mipaka unaotufikia hata pale tunapostahili adhabu. Hii ni huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni moyo wa Mungu unayojaa rehema, upole na msamaha. Ni katika kitabu cha Zaburi 103 na sura ya 103 aya ya 8 sisi tunasoma, Bwana ni mwenye rehema na neema, si mwepesi wa hasira na mingi na wabadili. Na huruma ni wito wa Mungu kutuokoa na kuturejesha pale tunapoanguka. Yesu mwenyewe alidhihirisha huruma huu kwa kuwapokea wadhambi, wagonjwa na waliotengwa na jamii. Na huruma inamaanisha moyo inayokuzwa na mateso ya wengine. Katika lugha ya kanisa, huruma ya Mungu ni upendo wa Mungu unaominamia mwanadamu katika udhaifu wake, dhambi na mateso, ili kuponya, kumsamehe na kumpa uzima wa milele. Ni katika kitabu cha Katekismo ya Kanisa Katoliki ni ya 210 na 211 inasema, Mungu anajifunua kama wingi wa rehema na neema, si mwepesi wa hasira na mwenye wingi wa fadhili na kweli. Na Papa Francisco katika mwaka mtakatifu wa huruma mwaka 2015 na 16 alisema, Yesu Kristo ni uso wa huruma ya Baba. Ni Papa Mtakatifu Francisco anasema Yesu Kristo ni uso wa huruma ya Baba. Kila tendo la Yesu, kuponya wagonjwa, kusamehe wa dhambi, kuhurumia umati na kufufua wafu, ni ufunuo wa huruma ya Mungu. Na huruma inayozalisha haki. Na mtu mwenye huruma hatapaki kimya anapoona dhulumu. Anaona thamani ya kila mtu kwa jicho la Mungu. Na wewe ni kama mtu mwenye huruma, wewe huwezi kubaki kimya unapoona dhuluma katika maisha yako. Ni katika ini ya kitabu ya Divers na Misericordia, ini Mtakatifu Paulo, Yohane Paulo wa Pili alisema, huruma ndiye sura ya upendo inayoshinda dhambi na uovu. Haki ya Mungu ina lengo kuokoa, na huruma ndiye njia ya kufikia kilele cha haki. Na huruma inayoleta amani. Na moyo wenye huruma hauchochei chuki bali kupatanisha. Na huruma inazima moto wa kisasi na kulipiza kisasi. Na katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 9 sisi tunasoma, heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, na huruma ni daraja kati ya mioyo iliyotengana. Sisi tunataka kujenga ini daraja katika maisha yetu na kuleta na amani na haki katika maisha yetu ya kila siku. Na jukumu la mwanamke katika jamii Na mwanamke anaye nafasi ya kipekee katika haki na amani, kujenga haki na amani kwa sababu ya nafasi yake kama mama, mlezi na mpatanishi. Ni mwanamke anaye ni nafasi kubwa katika familia kujenga haki na amani katika familia yake. Na katika kitabu cha Mithali sura ya 31 aya 26, hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema yuko ulimini mwake. Kama wewe ni Mkristo, wewe unaye ni amani na haki ndani ya moyo wako na ndani ya familia. Na mwanamke anaweza kwa mfano wa msamaha na heshima. Na katika parokia anaweza kushiriki katika utume wa kanisa na kueneza mshikamano na kujitolea kwa wanyonge. Katika taifa, na yeye pia anaweza kwa sauti ya kupatanisha tofauti za kisiasa na kijamii, hitaji la wanawake kusimama kama wajenzi wa amani iliyoongezeka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, na wanawake wa Kikristo wanaitwa kuwa mashahidi wa huruma ya Mungu kwa maneno na matendo, kuombea taifa na kushiriki katika kujenga mshikamano bila kujali tofauti ya kisiasa. Sisi tunapotafakari ni Injili ya leo, na Yesu anaanza kukaribia kukalizia na maisha ya mtu. Na Yesu anamkaribia mwanamke Msamaria pale kisimani saa ya 6, na mwanamke huyu alikuwa na maisha magumu ya kifamilia na mahusiano. Yeye anauliza, yeye alisema, na Yesu Kristo alimsema na mwanamke huyu, wewe umekuwa na waume watatu na huyu uliye naye sasa si mume wako. Hapa Yesu haifichi ukweli ya maisha yake, bali anakubali na kumkabili kama alivyo bila kumdharau. Na huruma ya Mungu inajikita katika kukutana na mtu katika uhalisia wake, hata pale ambapo maisha yamejaa majeraha na magumu na tatizo mengi. Yeye anaonyesha huruma yake kwa watu wote. Na hao huruma inafunua kiu ya kweli ya mwanadamu. Na Yesu anaomba maji, lakini kimsingi anafunulia mwanamke kiu ya ndani ya moyo wake. Yeye anasema, mtu atakayekunywa maji nitakayompa mimi atapatwa kiu kabisa. Katika hii ni Mtakatifu Papa Francisco anasema familia nyingi leo inatafuta maji ya kweli, yaani ni upendo wa dhati na msamaha, mshikamano. Katika familia zetu kila mtu anatafuta, anataka kuonja upendo wa dhati, msamaha na mshikamano ya kweli. Kama mfano katika familia, ni mwanamke anauma, hii ni mwanaume anaachana na mwanamke, anatembea na mwanamke mwingine. Hii ni kuna shikamano katika familia kweli, kuna ni upendo katika familia. Sasa sisi tunataka kutafakari na sisi tunataka kuombea wanafamilia zote wawe wajenge na upendo wa dhati na msamaha na mshikamano katika familia zetu ya parokia hii. Na huruma ya Mungu kuingia katika kiu hii ya ndani ya mtu na familia na kuipatia chemchemi ya maisha mapya. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kukutana na Yesu kunaleta ufunuo na mabadiliko. Hii ni baada ya mazungumzo, Mwanamke anafunuliwa kwa Yesu ndiye Mesia. Hii mimi nimenena nawe ndiye Mesia. Hii ni maneno ya hii ni mwanamke huyu baada ya kuzungumza na Yesu Kristo. Yeye anaweza kutambua Yesu Kristo ni Mesia, yeye anakuja kutuokoa maisha yetu. Na tukio hii inayoonyesha kwamba huruma ya Mungu haikai juu, bali kupeleka mtu kwenye ukweli wa utambulisho wa Kristo. Na mwanamke anaacha mtungi wake, ni maana yake ni ameacha na alamu ya kiu ya zamani. Yeye anakimbia na kuwatangaza wengine, sema jioni muone mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, huyu si Kristo? Tuende kumuone. Mimi nafikiri yeye ni Kristo aliyekuja kutuokoa maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, na huruma ya Mungu inaleta mabadiliko binafsi na ya kijamii, kutoka fedheha hadi kwa mtume wa Injili. Ni baada ya kuzungumza na Yesu Kristo, yeye ni kwa mtume wa Injili kupeleka na mafundisho ya Yesu Kristo kwa watu wengine. Na sisi pia tunasikia katika Injili ya leo, watu wengi wa Wasamaria wa mji yule walimwamini Yesu Kristo. Hii ni picha kwamba kukutana na huruma ya Mungu si faida binafsi pekee, bali ni baraka kwa familia nzima na kwa jamii. Yesu akamwambia, kila anywaye maji hata ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji nitakayempa mimi hataona kiu milele. Na kwa tafakari hii kutoka Mtakatifu Papa Francisco anasema Yesu anakutana na mwanamke Msamaria katika udhaifu wake, lakini kwa upendo na huruma anamgeuza kwa shahidi wa imani. Yesu anaweza kubadilisha maisha yetu kwa maneno yake. Sisi tumekuja leo mbele ya uwepo wake, tusikilize sauti yake, kutafakari, kubadilishe maisha yetu. Na vivyo hivyo kanisa na familia zetu inaitwa kukaribiana na huruma, tukisaidiana katika mapungufu na changamoto zetu. Na huruma ndiyo daraja la upendo wa Mungu linalobadilisha maisha. Na familia nyingi leo inapitia kiu ya ndani. Katika familia kila mtu anayo kiu cha upendo, mshikamano, uaminifu, msamaha na faraja. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, na sala zetu katika familia kila siku, Ee Yesu, chemchemi ya maji ya uzima, ingia katika familia zetu. Kila mmoja wetu arudie ni sala hii. Ee Yesu, chemchemi ya maji ya uzima, ingia katika familia yetu, ponya majeraha yetu, zidisha upendo wetu, ili tuwe mashahidi wa huruma yako. Bikira Maria, mama wa familia, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.